Naam, ni taarifa ya John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi wamewanasa watu wawili ambao wanaaminika kuwa walanguzi wa bangi katika jumba la kifahari kule Kahawa Sukari, kaunti ya Kiambu. Maafisa hao walinasa misokoto 222, kila msokoto ukiwa na uzani wa kilo 5. Kwa ujumla bangi hiyo inakadiriwa kuwa ya shilingi milioni 5 na laki tano, milioni 4 na laki 5 ni radhi. Maafisa hao walifaulu kunasa bangi hiyo baada ya kupashwa habari na majirani waliomshuku mwenzao aliyefanya biashara wasioielewa. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu, Daniel Nyenge, polisi wako macho kupambana na yeyote anayefanya biashara haramu.
Officers found 222 bales of cannabis sativa packed in 5 kgs. That weighs around 1,114 kgs. Definitely the street value approximate is around 4.5 million Kenya shillings.
Wananchi wenye wako katika eneo hii wenye wako pamoja sana, waliona gari imeingia hapa, hawakuona activities ikiendelea, wakaona watu wapya, lakini wakafahamisha polisi wa Kahawa Sukari Police Post, wenye pia wamefahamisha hao polisi wengine na wakafika. So mimi ningetaka kuwahimiza na niwa encourage nyumba kumi, tuwekelee sana hiyo mambo ya nyumba kumi, wacha tujue jirani.